Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika banda letu hili, moja ya kazi yetu hapa ni kutoa counseling, lakini pia kupokea malalamiko na kutoa msaada wa kisheria inapobidi mara baada ya kupokea malalamiko ambayo watu wanaweza kuyaripoti. Lakini wizara hii ina mambo mengi. Moja ya kazi ya wizara hii ni kusimamia moja kwa moja mahaki za wanawake pamoja na haki za watoto na wajibu wa mtoto. Lakini pamoja na hayo ni kuangalia tunatoa pensheni jamii, lakini pamoja na hayo tunasimamia wazee ambao wako sebleni, wako Welezo, pamoja na watoto ambao wako mazizini pamoja na SOS. Lakini moja ya kazi tunazozifanya ni kusimamia au kutaka kupinga masuala ya ukatili, na tunaelewa tunapozungumzia suala la udhalilishaji ni lina mapana marefu na kuna vitu vingi vya udhalilishaji. Sio ile kubakwa ama kulawitiwa tukaona ni udhalilishaji, lakini kutumia lugha za matusi kwa mtu maana yake umemdhalilisha. Lakini mbali ya hapo, tunapozungumzia swala la udhalilishaji tunaingia katika masuala ya utelekezaji. Tunapata malalamiko mengi na tunapokea kesi nyingi za udhalilishaji ikiwemo utelekezaji. Bwana anaamua tu kumwacha mke, lakini anapomwacha mke anakuwa hana huduma tena, hata kama kamwachia watoto watatu ama watano hapa ama 10, yeye anaona tayari kamalizana naye. Kwa hivyo maslahi ya mtoto anakuwa kuyapata inakuwa ngumu, na ndiyo maana wanawake wengi unawaona ukiwaona inawezekana miaka yake ikawa midogo, lakini ukamwona kazeeka kwa sababu tu anafanya kazi mbili. Anaweza kaachwa na watoto watano na hana kazi. Vipi ataweza kuwakea watoto? Pale ndo ule utu uzima unapokuja, kwa sababu fikra zinakuwa ni nyingi. Kwa hivyo ni kuwaomba tu wananchi, tunapoamua kutengana, basi jambo la mwanzo tuangalie maslahi ya mtoto. Na tunapoangalia maslahi ya mtoto, hapo ndipo unapopata picha nzima ya kuweza mtoto kuishi katika mazingira mazuri, mazingira ya kupata elimu bora, mazingira ya kupata afya bora, mazingira ya kuishi vizuri. Sasa unapomwacha mke ukashindwa kumtekelezea mahitaji ya mtoto, maanake unampa kazi mwanamke kuhangaika kuweza kushughulikia. Mimi nikwambieni, wizara yetu haitosita wala haitokubali kupokea malalamiko ya makusudi ya utelekezaji. Utelekezaji wowote, ama kumwacha mke ama kutomshughulikia mke, ikawa bado hujamwacha lakini unashindwa kumshughulikia kwa matunzo ya mtoto, hatutokuwa tayari. Na hatutokuwa tayari kwa sababu moja, sisi tuna sheria ya mtoto, sheria namba 6 ya 2011, ambayo sheria hii inatoa mwangaza mkubwa juu ya maslahi na haki za watoto. Inatoa mwangaza mkubwa juu ya wajibu wa mtoto. Na tunapozungumzia mtoto, hata kina mama, tunapokea baadhi ya malalamiko, kina mama nao wanahusika katika kuwadhalilisha watoto. Mimi nikwambieni, kupitia wizara yetu, kupitia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, na hilo ni jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais kila mara analigusia. Hapendezewi kuona watu wanafanyiwa ukatili wa kijinsia. Na masuala ya ukatili yako mingi, na watu wanaofanya huu ukatili wingi wao ni watu ambao wanatokana na familia. Kwa hivyo mamama na wazazi kwa ujumla, na mara nyingi wanaume huona kuwa wanao haki ya kuwashughulikia watoto na kuwatunza watoto ni mamama, kwa sababu muda wote wapo. Lakini tunapozungumzia malezi ya mtoto kwa mujibu wa sheria ya mtoto, mtoto anatakiwa kupewa malezi kwa mama pamoja na baba na watu waliomzunguka. Wote wana haki. Madrasa, walimu wa madrasa wana haki ya kumshughulikia mtoto, kumtunza mtoto. Walimu wa maskuli wana haki ya kumtunza mtoto. Majirani katika eneo lile wana haki ya kumtunza mtoto, lakini na wazazi wenyewe wana haki ya kumshughulikia mtoto. Kwa hivyo mtoto anatakiwa kutunzwa na kushughulikiwa kwa upana kabisa. Kinachokosekana kuwa bado watu wanadhania mtoto ni wa mtu mmoja na mtoto ni wa pande moja. Hiyo ni changamoto. Kwa hivyo ni kuwaomba tu wananchi na wazazi kwa ujumla, tujaribu kuangalia watoto wetu kwa upana, tujaribu kuangalia nyenendo zao, tujaribu kuangalia wanaishi na marafiki gani, kwa sababu time nyingine mtoto anaweza kuharibika kwa sababu tu waliomzunguka si wazuri. Lakini tuepuke sana kuchukua simu za watoto kwa kuwaruhusu wazime simu kupitia kwa watu wa karibu, ama mjomba ama ami ama kaka.
Kwa sababu zile simu nao hawa wanakuwa wanazitumia kutia picha ambazo sio nzuri na kuweza kuwagharibu watoto mara baada anapompa. Anaweza kumpa simu, wewe ukadhania labda anampa simu kuchezea game, kumbe tayari kashakuwa anampa vitu ambavyo viko nje ya utoto wake. Lakini jengine hii kuzoea kusema kuwa kalale na kaka, kalale na ami, kalale na mjomba. Tunatakiwa kama mama tuwe makini sana. Kesi nyingi zinatokezea, waliofanya ubakaji, waliofanya kulawiti ni watu wa karibu. Hii yote inaonyesha kuwa wazazi wengi wanaamini familia, na kati hiyo familia mara nyingi unakuja kuiona ndiyo iliyohusika, na ndiyo maana kesi hizi kuripotiwa inakuwa ni tabu. Lakini kwa upande wetu wizara tumeweka maafisa wetu wilaya, tumeweka waratibu wetu wa mashehia, tuna kamati za mashehe, watu viongozi wa dini, lakini tuna maparalego wale wasaidizi wa sheria, wote wanafanya kazi ya kutoa elimu juu ya masuala mazima ya udhalilishaji.
Kuhusiana na kesi za udhalilishaji, kwamba tunajua hizi kesi zipo na ndio maana tunapambana nazo, lakini tujue kwamba katika kesi kuna utaratibu maalum ambao unakuwa unafuatwa mahakamani, na kesi ni lazima zipite kila hatua, kuwe na hatua ya upelelezi, baadaye ziende kwa mkurugenzi wa mashtaka, baadaye zile faili ndio zifikishwe mahakamani. Kwa hiyo hapa kuna michakato hapa inakuwa inapitia. Sasa lazima kesi ipitie katika hatua hizo hapo. Sasa tunaporukisha tu kesi, labda waendesha mashtaka wamepeleka tu kwa haraka bila kuhakikisha kama ushahidi umekaa sawa sawa, tunaweza tukaiharibu kesi baadaye. Kwa hiyo nafikiri hizi hatua tunazopitia ndio tunahisi kama kuna ucheleweshwaji wa kesi, lakini kesi zinakwenda na kama tunavyosikia zinatolewa hukumu. Na kwa hili tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuipa umuhimu wake haya masuala ya kupambana na udhalilishaji, na tunaona ameanzisha zile mahakama za kupambana na udhalilishaji. Kwa hiyo tunaona mambo yanakwenda. Ushirikiano mzuri, na sisi tuna jamii wanapokuja na matatizo yao wizarani tunawapokea na tunawasaidia, tunawapa ushauri pamoja na msaada wa kisheria. Lakini hatusubiri tu jamii watujie sisi, sisi pia tunakwenda, tunapita mitaani katika ngazi ya shehia, tunafanya program za kuelimisha watu na tunaelimisha njia za kupambana pamoja na hatua za kuchukua linapotokea swala la udhalilishaji. Lakini pia tunapita mashuleni ili kuwawahi vijana kwenda kuwafahamisha kabisa. Lakini pia tunapita madrasa za Qur'ani hizi, tunapita tunawafahamisha. Kwa hiyo tuna ushirikiano mzuri, na tunapoenda katika shehia tunakuwa tunakuta watu aina zote pamoja kushirikiana na viongozi wa shehia husika, yani anakuwepo sheha pamoja na wasaidizi wake.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.